Rudia hiyo sentence tena. Rudia hiyo sentence tena wasikie.
Yeah, I guess hata utawekea captions hapa.
Hapo hii ndio inaanza video. Ehe.
Be the guy she cheats with. Do not at any point accept to be the guy that she cheats on. Mi nimemaliza yangu ya leo.
Namba ya M-Pesa ni gani?
Ni hiyo tu. 07. Vinya hiyo kitu.
Women.
Women. Women.
Lakini tunapendanga wanawake, tunawapenda sana.
Tunawapenda lakini kuamini ndio shida.
Kuamini ni shida.
Kuwapenda tunawapenda.
We love them girls.
Bro, ebu, give me a reason why. Sorry guys, welcome back to the Wadaku Nation podcast. Yeah, it's good to welcome people. Wasishindwe kwani
Mera nilishasahau intro jo. We nipe tu motion. Nipe tu, yani niko tu hapa nataka kusikia udaku yote.
yani Unawaka tu. Guys.
Nimependa udaku mbaya.
Sana. Kwanza inafika point akishafanya hivi.
Ba hivi afu hata mi introduction
Inaharibika.
Tuta introduce kwa outro. Umesikia hiyo?
Tuta introduce kwa
Ah,
Sawa basi.
That's the only thing I can do. Mi peke yangu.
Give me a reason why I should trust women.
Hakuna.
Hakuna reason.
Actually, you have plenty reasons not to trust them.
Not to trust them actually. Juu imekaa mbaya.
Ai.
Mgongi ako na mgongwa, mgongwa ako na mgongewa, mgongewa ako na mgongeani, mgongeani ako na mgongano. Ai.
Hiyo
In short, bora iko na gonga.
Hiyo circle yote.
Sana ina revolve hivyo.
Ati mgongi ako na kigongo. I don't.
In short, wewe uko na dem, wewe jua unakuliwa. In short, jua unagongewa.
Hata sasa tukiongea hivi sasa kuna mtu anagongewa mahali.
Eh.
Na ni uchungu sana.
Bro, trust me. Whenever I talk, I always talk out of experience.
Kwa hivyo ume experience hii. Ume experience.
If not from me, if not, even if it's not a direct experience, it's a passive experience.
Umeona mahali.
Yeah. Okay. Let's do this. Let me give you a short story. Tukiendeleanga na topic yetu. Just a short story ndio.
Tunapenda motion. Hebu tusikie story.
Na after hii story, my fellow men, I hope you learn something and I hope I have given you reasons not to trust women. I don't want you... Actually, let me go straight to the point. I don't want you to completely trust women. Totally don't. Hata kama unampendaje, wacha.
Na vile wangu mimi namtrust.
Kwanza ako kako na vile unakapendanga, haki ya Mungu.
Nakatrust haki ya Mungu jo.
Sasa wacha. Toka leo na nimejaa ngori.
Sasa kwa nini aache? Sasa nakapenda tu hivi tu, nikaache kukaamini.
Unajua Namjua na nitamwambia oya kutoka saizi uaminiki, imekaa mbaya tukuamini.
Lakini
I'm the cool shemeji.
Lakini unajua hajanipea reason ya kukosa kumwamini, hajanipea reason bado.
Now after hearing this, you'll have enough reason ya kutomwamini.
Oh. Convince me.
Well, ni sawa. Ni sawa hajakupea reason, but after what
You about to say. For what you about to say is gonna be bad.
after what I'm about to say hits you, you'll have plenty, endless, countless, anonymous reasons not to trust that kachile again. I'm sorry, girl. I'm sorry, shemeji.
Nipashe, nipashe. Hey,
But I gotta have my brother. He comes first before you. So let's do this.
jamani, jamani.
So, nikiwa kampo, that is way back in 2022, 2023, 20, in just my years of campus, I had this friend. I had this friend. Alikuwa anaka kadema anapenda bro.
Kabisa, nakapenda kabisa.
Sana. Sana. Nitakuanzia. Alikuwa anapenda huyu dem. Vibaya sana. Na it happened huyu dem aliamua, sijui nitakuwekeaje hii story.
Kwani unaisema vile iko, kwani ukifikiria ni unanidanganya?
Hapana, si kukudanganya wala.
Lakini sasa story unajua Na uli experience, mbona unashindwa kuitoa? Si unaitoa tu vile iko.
The thing is, this boy, he was my friend. He had a girl. But hatukuwa, mi nilikuwa nakaa nje. Sikuwa nakaa kwa hostels. Unaona? But this guy used to stay kwa hostels ndani. Unaona?
Hebu songesha kiti yako mbele tuone kama light itanini.
Iko sawa?
I think iko on.
Yes, sahii tuko on. Mi sikuwa nakaa kwa hostels. Nilikuwa nakaa nje.
Unakaa nje.
Eh. Then huyu boy alikuwa anakaa kwa hostels ndani and he had this kachile alikuwa anapenda mbaya sana. Unaona? So this kachile used to come kwa hostel zetu. I mean, kwa nyumba nilikuwa nakaa. Cause nilikuwa na roomie. Anakuja, tunachill huko, kachali yake pia amekuja kuchill na maboys. Unfortunately, dem kiplani ni kali like huyu boy beshte yangu. Unaona, mi sitaki kusema alini like.
Najua so best yako ni wewe.
Juu Hapana, mi I wouldn't betray a brother. That is one thing. Okay, mi naheshimu bro code. Unaona? But as much as huyu boy alikuwa anapenda huyu dem, wewe unajua tu madem. They are there for something. As much as inakaa ni kama mnapendana, yeye ako hapo for something. Alafu this ka boy mwenye tulikuwa tunaishi naye is kind of some rich kid. Unaona? Hakuna kitu wako anapata.
Urumi.
Yeah. Na unajua tu madem na do. So every time tukienda out, huyu boy ndiye anasimamia bill, nini nini, hadi uchali huyu dem pia anatag along. I remember this boy mwenye anaishi huku hostel pia ni beshte yangu mbaya sana. Actually ni beshte yangu kuliko huyu roomie wangu. Huyu roomie wangu ni juu tu ya kole tuliamua. Juu pia hataki kukaa kwa hostels, tushare cost nini ya mahali tunakaa. Unaona? So it happened one day tumetoka tu sherehe. Si tumetoka sherehe tuko wanne nini nini. Kumbe this girl walikuwa washaanza kulink na huyu beshte yangu, huyu roomie tunakaa naye.
Kisirisiri tu.
Kisirisiri juu alimlike cause ya chenye huyu boy anatoa.
Jesus!
Chenye huyu boy anatoa. Huyu boy anatoa form so akajua hapa kuna ganji.
Ganji ni nabonga. Kama una ganji usibonge ufala.
Na Sasa shida ya huyu beshte yangu mwenye anaishi hostel ni dwanzi, hangam kitu. Hangam what is going on. Basi wajua mimi ndio nakaa huku.
Unajua.
Na this roomie anajua huyu jamaa na huyu demu wana date. But sijui kama wanaume watambuangi ama ni nini. It got serious to a point. Huyu boy sasa walianza kuingiana na huyo dem. Unaona? Na back in campus hatukuwa tunaogopa, si tulikuwa tunaleta madem, wewe unakulia hapo tukiwa tu hapo. Juu tunajua hakuna mwenye atauza mwingine. So one day it happened, after tumetokea sherehe, huyu dem ni sawa aliingia huko. Basi wana kila mtu aenda hostel yake. Do you know this girl alirudi kwa nyumba yetu? Kurudi kwa nyumba yetu, kila mtu alikuwa bed yake. Basi sasa wajua yeye amerudi juu ya uchali. Definitely wali have kudoze kwa bed moja. Unaona?
Na ulikuwa?
Mimi si nilikuwa tu hapo kando, sasa naogopa nini?
Oh, okay.
Wanakulana tu nikiwa hapo.
Oh my God.
Do you know ule chali huyu dem alimpigia simu? Na huyu chali ako juu. Kitu ina feel funny walai. Huyu chali ako juu. Am I giving you enough reasons to not to trust women?
Huyu chali yako, roommate wako ako juu.
Ako juu ya huyu mama, na huyu mama ni dem ya beshte yangu closest.
Na dem ya beshte yako. Mwenye ako hostel.
Do you know this guy alipigia dem yake simu? Dem akamwambia, "Sasa babe nimedoze, unaweza nipigia asubuhi tuongee kindly."
Eish.
Na jamaa ako juu anasukuma hii kitu. Dem anaambia chali yake, "Babe, si unaweza nicall asubuhi juu saizi ni late," kwa zenyewe ilikuwa late, tulitoka sherehe late. Chali ana grind, ana grind, alafu dem anajaribu kuifastisha ishe cause ni kama chali yake ako suspicious kuna something inaendelea. Unaona? But me bro, acha nikuambie. I'm not a bad friend. Na si ati siwezi taka kuokoa, but mimi I don't know how to snitch. Unaona? Siwezi enda kuambia huyu beshte yangu ati jana ulikuwa unakuliwa dem yako. Me I let it flow. Me I don't know how to snitch. Hata kaa tuko close aje.
Hata ufai kusnitch.
Siwezi enda niambie ule beshte yangu juu ni close ati huyu roomie wangu alikukulia dem.
Actually it's none of your business.
It's none of my business. Mi sijui mmefanyana nini. Mi issue zangu na huyu beshte yangu tuna solve kando, but ikiingia story za madem So mi niliacha, siko.
Hauko?
So mi niliacha huyu jamaa grind. Akagrind, dem akapigiwa simu na ule chali yake akasema, "Babe, sahii ni late, tunaweza ongea asubuhi." And then anaiharakisha 'cause huyu boy nikaa anakuwa suspicious. Si boy nikasikia tu kwa call, juu alikuwa hata ameweka on speaker.
Kai.
Na sasa wakati sasa anasema hivyo ndio sasa dem anaongeza. Ndio sasa dem akisema Hadi anamnyima hewa bana, hadi si mtajiuza.
Huyu boy anaongeza pressure sasa, anakula mzuri.
Mimi niko kwa simu tu ni IG. Mimi najua tu na IG yangu. Niko Instagram yangu. Bro, dem anashika simu, anaambia chali yake, "Babe, tuongee asubuhi, sahii ni late, nataka kulala."
Kuliletwa kemoda.
Na dem, unajua dem alimuuliza
Sasa ngoja, sasa in short unataka kusema manzi yangu sasa anafanywa hivyo nikiwa hapa?
Bro, si mimi niliona ikihappen. I've been around something like that.
Kwa hivyo sasa nimpigie simu nisikie ako wapi?
Si utadanganywa. Kwani kwa unangoja kuambiwa ukweli? Utadanganywa. Never trust these women.
But
If a woman can have the gut ya kupigiwa chali yake, ambie chali yake, "Babe, saizi hatuwezi ongea, tutaongea asubuhi," na anakulwa na naona na feel guilt, hiyo ni kumaanisha it happen kwa mtu mmoja.
Ama chali wake amsatisfy vizuri, ampei vizuri.
Bro, si unajua brokis vile uko na game safi. But women go for different priorities and they are there for different priorities. Akihitaji mechi safi anaweza enda kule, lakini kwa huyu anakuliwa juu hata huyo jamaa hata kulast sana, lakini huyo dem alikuwa hapo juu ya do.
Juu ya tu ganji.
Unaona? You definitely after hapo alirushiwa kitu.
Obvious, aliambiwa enda chukua kasapa.
Ule beshte yangu broki ako na game safi.
Kwa hivyo in short In short alikuwa mboka huyo dem.
In short alikuwa job. Juu first things first, our date wamejuana tu for some few weeks, but washaanza ku smash. Na huu rumi wangu obvious ako na dem na anajua dem yake.
Kai.
Unaona? So rumi wangu ako na dem, anagonga dem ya mwingine, na huyu dem anagongwa ni dem ya beshte yangu.
Ni wa mwingine, ni wa beshte yako. Hiyo pata ni mbaya.
From hapo mi dem alikuwa ananiambia, "I like you."
Unaona tu ni AI.
Hii ni AI. Kicheko inakuja.
Hii ni AI.
Naanza kucheka from nowhere 'cause I'm like, whatever you're telling me, I've seen it. I've witnessed it.
Hiyo kitabu unasoma ni mimi niliandika.
Hiyo tamthilia unasoma, mi ndio mwandishi wa hiyo tamthilia. So sijui unanishow nini. Mi hata hiyo time nikienda kukatia dem, mi sikuenda namwambia ati, "Oh, I like you" and nini. 'Cause it's something inajirepeat.
Ulilearn.
Nishaona.
Ushaona.
That's why I'm so alert with women. Mi hata dem akiniambia kitu, mi nitasikiza tu 'cause nataka ku create conversation.
Lakini hiyo chungu, yani nahurumia huyo boy, anaongea tu kwa simu akimwambia tu, "Hello, babe, unadu nini ama uko aje?" Ati niko
Ulifika kwa hostel poa? Nilifika poa, hata nimelala, niko kwa hostel, nilifika fiti, nadai kudoze.
Yani
Na dem ako kwetu, kwa nyumba yetu.
Amekuwa hapo ma backshots mbaya sana.
Hata mi nimeishi kutaka kugonga hiyo kitu, but for bro code, me I don't I better kula dem from somewhere else, but not dem wa circle yetu.
Mwenye hujui chali yake ni nani.
I don't do that.
Lakini hiyo watu watambuangi, hiyo bara wameingia.
Juu bro, hata kama mi ni gangster, kuna kale kaguilt katanipata tukiwa wote mbogi, najua nacheka na wewe na mi niligonga demu yako na ananichekesha.
Unajua vile ulifanya. Jo.
Kunako kaguilt tu ni kula hata kama.
Na mademu wasikiangi anything. Imagine wanakuanga tu sawa.
Hawafeel. Hata ataongea ni kama hakujui. Na last night mlikuwa na yeye na anaongea ni kama hata there's nothing, there's no mutual attachment.
Amekuona sahi mara ya kwanza. Ni kama amekuona sahi mara ya kwanza.
Jo, na anachekesha chali yake ni kama hajafanya kitu.
Shit.
But me as a man itanikula nikijua na kuchekesha na nilikugongea dem.
Heri muavoid.
Heri ni muavoid.
Heri muavoid. Juu unajua ulidu nini.
Heri nikwambie bro, tuishie tu tupige shughuli ingine.
Bro, hiyo kugongewa hainanga comeback. Bro, hakuna siku kugongewa itaikuwa na comeback. Haitawahi kuwa na comeback. Ati we nyamaza na uligongewa. Bro, dedi.
Na unajua kugongewa ikuangi shida.
Dedi.
Kugongewa si shida. Shida ni kumwaga. Bro, unamwagia demu yangu ndani.
Walai heri umwagie ndani kuliko umwagie kwa uso.
Yaani unakaza haga kumwaga kwa ndani. Matako yako imekauka ukimwagia demu yangu. Unakaza haga, mishipa zinatokea huku.
Juu ya effort unatumia, juu ya energy unatumia kumwagia demu yangu.
Demu yako kwa ya kumwaga na kuuma.
Sana. Sana. Bro, deposit hata kwa CD nikaa ingijua hizo takataka zako hazikuingia mdomo wangu.
Ah, lakini afadhali hiyo kuliko amwagie kwa uso, kwa mdomo, alafu kuja upige demu yako kwa mate.
Hata ikuwa alikuwa ampiga BJ, akampiga mpaka akamwagia kwa mdomo hadi huko.
Akamwagia kwa mdomo. Alafu ukuja anze kumpiga mate, kumkiss. Eti vile umemiss.
Kai.
Mi niko single.
So Me I experienced it. Niliona hapo. So there's no damn thing a woman can tell me. Ati dem aniambie, ati dem tu adisappear alafu asubuhi aniambie, pole, simu ilizima, simu ilifanya.
Nilikuwa. Oh! Kwanza simu ilizima. Hata nikwambie, hizi ndio terms mademu anatumianga. Ya kwanza, simu ilizima.
Sikuwa na simu karibu.
Ya pili, hakukuwa na stima.
Ya tatu, sikuwa na net ama data.
Siko home, niko kwa relative.
Bro, kimbia. Me have seen these things.
Unasikia hizo terms? Niko kwa relative, siko home. Hizo.
Alafu, it's so much fun.
He's just a friend. Oh.
Ai. Alafu hakuna kitu tamu kama udem anakuambia hivi na unajua ukweli. Unajua how the game is running. But yeye anakuambia vitu unajua zina unajua how it happened.
Already unajua. Kwa hivyo hakuna kitu anataka kuprove ama nini. Ukisikia tu simu, basi.
Do you know, mimi hata a woman can talk to me na mwangalia hivi najifanya fala, but at the back of my mind I'm like, bitch, you don't know what you're saying.
Mimi oh, juu unanishow nini?
Oh, juu unanishow nini? But you know what? I'll tell you what. Let's play along. Acha tu play along cause umetaka hivyo, acha tu play along.
Wacha
Ukimaliza hii kujifanya mjanja, utaenda.
Ni ukweli.
Ukimaliza kuniambia kuwa na stima utaenda. Ukimaliza kuniambia nilikuwa kwa auntie yangu utaenda. Ukimaliza kuniambia is just a friend utaenda.
Simu ina moto.
Ukimaliza kuniambia simu ina moto utaenda. But none of that I ain't hearing none of that shit. But for the sake of
Utasikiza tu.
let's create a conversation ndio time ipass, acha nisikize. But mi najua chenye unafanya, I'm not dumb. Bro, mi hujangori kwa hizi vitu.
Na nasikia uko na passion ya kuongelea hii kitu, nafurahi, wewe endelea tu.
So tell me, now that I've given you that, bado unaamini hao kasichana?
Mi sasa niko single, mi sasa unajua niko si mi nakuanga single.
Hiyo imeenda. I just broke another relationship and I'm proud because I won't see my brother being used.
Lakini hata hujaona akinitumia, umemharibia tu.
They are all the same, bro.
Kuisha, potelea.
What the fuck is wrong with you? They're all the same.
Pole. Pole. Swali yangu tu ni moja.
Wewe unajua sahi ya mali yako.
Usikie, swali yangu tu ni moja. Who hurt you?
No one hurt me. Hizo tu ni okay, hiyo ni hasira ya back in campus because there's a lot that happens in campus.
Who hurt you? Hiyo let go. Sasa hiyo you didn't know better. Now you know better. Who hurt you?
I won't say that for now. But I got hurt.
Lakini hii story guys, hii story I'm experiencing in life. So actually akisema umse mimi namjua vizuri, akisema ati huo roommate yake alikuwa anagongea best yake, yeye ndo alikuwa anagonga na alikuwa anagongea mtu mwingine. Unaona? Na everything ni yeye. Namjua vizuri. Huyu jamaa.
Bro, utaishia nibaki kwa hii podcast solo. Huwezi kuja hapa kunichomea na najaribu kukusaidia.
Advice yako ni Usikie, advice yako ni ukweli. Unaona? Lakini wacha kusema wale gongea huyu na ulikuwanga hapo ukisikia. Sema ni ulikuwa unagonga, na ulikuwa hiyo experience yote ilikuwanga ni wewe. Unaona? Sema tu experience ilikuwa ni wewe. Uache kutumia watu hatujui kwa jina na sijui na nini. Ni sawa. Unajua bro, we will do an episode of who knows who better and how Getting to know each other.
getting to know each other.
Wale umse mimi nitamseti kwa nyinyi.
Bro, mimi nitakutoanisha.
Mimi nitamseti kwa nyinyi. Nitakuseti kwa hao. Nitamseti kwa nyinyi.
Utaniseti kwa hao.
Hiyo experience yote huyu jamaa alikuwa involved mahali. Either ni alikuwa kwa mtu wa phone call Kama si hivyo, yeye ndo alikuwa anapiga tu hiyo pressure hivi tu akisikia mtu mwingine akiwa kwa phone call na chali yake. Either of the two. Kwa hivyo usituambie ati umeweka mabeshte wengi unnecessary kwa hiyo story.
You ungrateful soul.
Ah,
You ungrateful human being.
it's okay, haujafanya makosa. Hata mimi ningekuwa ningetumia hiyo njia yako.
Ah, naweza mpigia hata saa hii.
Haina haja, utapoteza credit bure.
Boys. Nimuulize,
The main point ya story ni I have to stay guided. Unaona?
Stay guided.
I should stay guided, unaona? Na nimepata message loud and clear. Unaona?
Na bro, juu nakujua ni simp. Mimi usinirudie hapa ukilia ati oh amekuumiza.
Bro, si nimepata message.
Ah, usirudi hapo ukinililia ati oh I wish ningekusikiza.
Unajua saa uzuri nimekusikiza juu experience na ulipitia. Unaona? So ingekuwa ni story ingine unaniambia ati story ulisikia, mimi ningengoja tu uongee umalize uende. Lakini sasa juu ulipitia, who am I to deny? Natoa wapi power ya kudeny? How?
Na hii gari nikaa walikuwa wanataka ile kitu ya start ya kufinya hivi.
Wakathink twice.
Wakarishoko.
Wakathink twice.
I'd rather
But anyway, advice yako imefika home. Usikuwe na shaka. Don't bila shaka.
But do you know you just went ungrateful on me after helping you, bro?
Eh? I've appreciated.
Why try send me up? No, it's not the truth.
Just next time talk to me directly.
I just No, I just told you I was in a room that all that shit happened.
Talk to me directly.
Wherever I experienced all that, I was in that room when it was being done. So I'm learning out of an extended experience. I'm talking out of an experience that was extended to me. It didn't happen to me directly. It happened to me indirectly. It's like they were trying to teach me a lesson. And I used my wise brain to learn from it.
You are wise.
And now, yeah, I was wise enough.
You are wise.
And now I'm trying to reflect it to you in a way that if you decide to follow that trajectory, you won't get hurt. You feel me? So you can come here all ungrateful after I've helped you. I strained to learn, and then I'm delivering it unto you. I'm just trying to help you to find a better trajectory for you not to get hurt. But here you are, unakuwa ungrateful. What the hell is wrong with you?
I'm sorry. I'm sorry. Do you accept my apology?
I'll accept it with some cash, man.
Sasa unajua shida yako unaekanga ukikuyu kila mahali.
Bro, M-Pesa, M-Pesa.
Niko na 5 bob basi hapo ndakutumia basi.
Rushe hiyo 2K. Tutakuwa sawa. Bro, 2K ni pesa mingi.
Sasa hiyo ni si ni
What is money?
pesa ya kuendea breakfast pale.
What is nibaie credo ya na hiyo thao mbili jo.
That's on hiyo ndio kitu tunahitaji.
And then apologies will be accepted.
Ni sawa, lakini sasa ni kama
Na useme na kublackmail.
unanihubiria alafu unaniitisha sadaka.
Kwani si hivyo ndio ina happen? Ukienda church huwa ku happen hivyo.
Hapana, mi sikumbuki Mungu akisaidia watu akiitisha sadaka enzi zake. Mbona nitisha haya, okay, sasa nilipe me, I'm taking even what belongs to Caesar.
Give what belongs to Caesar to Caesar.
I'm taking. I'm taking everything this year. Even what belongs to Caesar, I'm taking that pia.
Even what belongs to Caesar. Wahenga waamini inaenda.
Hawataamini, nachukua kila kitu. I want it all and I need na grace ya Mungu atanipea kila kitu. Mungu ananipea kila kitu hadi hiyo ina belong kwa Caesar ananipea.
So now that's what you're doing now.
Nachukua hadi hiyo yenye ina belong kwa Caesar.
So hiyo ndio tunafanya saa hii. Okay.
So
Okay. So unanitoka tu kabaridi after kusaidia. Okay. Okay.
mi nimetake advice.
Nimesha learn. I keep learning. Sasa ona tena nime learn.
Ingine, si ndio?
After helping people, that's what you get.
And you know what? I don't care.
What the fuck?
Nimechukua information
What the hell is fucking wrong with you, bro?
na nimefaidika.
Okay. Okay.
Na nimefaidika. Mimi nimefaidika.
I see ungrateful niggas here.
I don't care. I don't care.
Wow.
Because I don't care.
I won't tire to help you.
I don't care.
Let me help you one more last time. Listen up.
Si last time, bado utaendelea kunisaidia.
Sikiza hapa.
Bado unafaa kuendelea kunisaidia.
Unajua malipo ya duniani ni hapa hapa. Na yakifika utalipa hivi. Sikia nikusaidia ya mwisho. Be the guy she cheats with. Do not accept to be the guy she cheats on.
Not
Sitachoka kusaidia.
Bro, acha nikwambie guys. This is a brother everyone needs. Rudia sentence tena. Rudia sentence tena wasikie.
Yeah, I guess hata utawekea captions hapa.
Hapo hii ndio inaanza video.
Be the guy she cheats with. Do not at any point accept to be the guy that she cheats on. Mi nimemaliza yangu ya leo.
Namba ya M-Pesa ni gani?
Ni hiyo tu 07.
Na tumemalizia hiyo video hapo. No more, no less.
Ni hayo tu kwa sasa.
Adios.
And before that, najaribu kuwakumbusha tena. We speak for many. If you are going through that and you want us to speak out for you, eka kwa comment section.
Comment kwa hapo.
We are here for you. See you in the next episode.
Because you're here for us.